Online Gospel Fest.
Kutumia kipawa au vipawa au maarifa ulionayo ili kuongeza kipato kama sehemu. Tumia vipawa ulivyonavyo. Tumia vipawa ulivyonavyo. Now there is a way you sell your talent. Unaweza ukawa na kipawa cha uimbaji dada. Hawa wakikuita kanisa la hapo, wakikuita ukaambia mtanilipa shilingi ngapi? You are not gonna sell that thing. Hautauza hicho kipawa chako, hautauza. But there is a way we sell talents. Si ndio? There is a way we sell talent. One of the talent, one of the skill inaweza kuwa ni kutengeneza keki. Bwana asifiwe. If you come on Sunday ukasema, mchungaji, mimi Mungu amenipa kipawa cha kutengeneza keki. Nimeleta hii keki mwezi, tumshukuru Mungu, nimeleta kama malimbuko yangu, lakini kama sehemu pia ya kuniombea ili kipawa kiongezeke. Si ndio? Umeleta keki hii moja au keki hizi au keki hizi. Si ndio? Of course tutakuombea hapa, but guess what? There is a possibility mama akiwa na birthday ya mtoto wake utaomba ulete keki hiyo. That day hawatakuomba ulete kama sadaka. Atakwambia mwanangu, unaitwa nani? Eliza. Kwambia Eliza, zile keki zako unauza shilingi ngapi? Sema mimi nauza 30,000. Hebu tuletee pisi mbili. Unaweza kaongeza kabisa kama 60,000. That day you are making a business. It is a talent. Lakini kuna mahali utakwenda watakualika kama kwenda kuhudumu. Si ndio? Watakualika kama kwenda kuhudumu. You are not charging them. But the day unaondoka, wakati ule unaondoka wanakupa 10,000 ya nauli. Nakwambia ungekaa chumbani kule chumbani kwako chuoni, hiyo 10,000 usingeipata. Inawezekana hiyo 10,000 ni mlo wako wa siku tatu. Ni kipawa hicho. Ni kipawa unaanza kukifanyia kazi. There is a way you sell your talent. There is a way you sell your talent. Kwenye muziki unajua kupiga vyombo. Usiwaambie mtanilipa shilingi ngapi. I'm not gonna pay you. Hata ningekuwa mchungaji sitaji mtu ambaye ataniambia nitamlipa shilingi ngapi. But there is a way you compel people kukuhudumia kwa kujitoa kwako. Bwana asifiwe. Say, use your talent. Use your talent. Badala ya kupambana mama kumnunulia kiatu cha Krismasi, hiyo hela iconvert uende ukajifunze kitu. Go learn some skill. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unajua kutengeneza website. Ukija kwa mchungaji ukamwambia mchungaji, mimi najua kutengeneza website, utanilipa shilingi ngapi? He's not gonna pay you. Lakini there is a way unaweza ukaja ukasema, mchungaji, kanisa letu tunahitaji website. Hivi tulivyo tunahitaji website. Atakwambia, lakini bwana sina muda na nini. Anasema no, mimi naweza nikaifanya hii kazi. Kweli kweli. Of course taweka zile costing, kama ni yule host atatulipa kiasi fulani, atatulipa kiasi fulani. Humo katikati utaweka kitu kinaitwa operating expenses, gharama fulani fulani ambazo unazichaji. They are not coming kama cost ya kutengeneza website, but somehow inakufacilitate wewe. Mwisho wa siku ukifanya plus minus una 50,000 kwenye hiyo deal. Bwana asifiwe. I tell you what I do. Kuna mahali kadhaa wanakwenda wanatengeneza business plan. Those are na hasa makanisani. I can't charge, siwezi kumwambia mchungaji sasa kwenye business plan hii utanipa 300,000. No, nasema no mchungaji, kile mtakachokiona. What I do, nafanya muda wa jioni. Muda wa jioni literally nikitoka kazini naenda nyumbani. But I want to convert that time into financial. Nitakwenda wataniwekea mafuta, wakiniwekea mafuta ni 20,000. 20,000 ni mafuta yangu ya siku tatu. Si ndio? Kama wasingeniwekea pale kanisani, ilikuwa lazima nilipe 20,000 ya mafuta. And the day naondoka wanasema, mtumishi, kwa kweli umetoa muda wako, umefanya hivi, umefanya hivi. Sehemu moja wakanipa $100. You know $100, 200,000 na kitu. Lakini ningeenda kunegotiate nao wasingenipa hiyo kazi. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Volunteer, volunteer, volunteer. Acha kichwa kichangamke. Tafiti. Bwana asifiwe. Mahali pengine mimi nimeshalipwa 500,000 kama MC kwenye harusi. 500,000. And I never negotiated. Na huyo mtu aliyenipa hiyo kazi nilikutana naye kwenye kazi moja ambayo nilivolunteer kuifanya. Alikuwa anazindua kitabu chake, akanialika, nikaenda tukafanya vitu tunavyofanya hapa Mzengereka vya talk. Nikamoderate ile event, lakini pia nikamoderate talk. And na binti yake alikuwepo pale na Wake alikuwepo pale. They were happy about me. Baadaye walikuja nyumbani wakasema, "Philbert, tunataka wewe uwe MC kwenye harusi yetu." Nikamwambia mimi sijawahi kuwa MC kivile. Wakasema, "No, si we are happy unaweza kufanya." Nikamwambia, "Okay, I will just do that." Nikajua naenda kufanya kitu cha kipendwa, nikimaliza nitamshukuru Mungu nitaondoka. Wakati tuko kwenye ukumbi, mwenyekiti ananiambia, "By the way, nataka tumalizane kabisa." Akanipa mkononi. Ninaenda kwenye gari namwambia mke wangu, hesabu hii hapa, tunahesabu 1, 2, ngapi ngapi ngapi, 500,000. Bwana asifiwe. I cannot insist enough kuvolunteer. Una volunteer ukiwa na akili. Haleluya. Hilo nalo ni kitu kingine tunaweza tukaongea, but you get what I'm trying to say. Hamna mtu atakupa platform Abrent. Siamini kama umeanzia hapa. You must have started mahali fulani pa chini, mahali ambapo they don't recognize you, but pale ndipo unapofanyia mazoezi. I can assure you in the next 15 years watu watakao kuwa wanakuja kwenye speech yangu watakuwa wanaingia na wanalipa. But I will not ignore nilipoanzia kwa Ngereja, ananipa fursa ya kuzungumza. Hata hivi ninavyozungumza na ninyi sikuanzia hapa, nimeanzia na watoto wa form 4 na wakuta kule shuleni, tuko chuoni, tunakwenda. It's where you practice, you grow your talent. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, changamsha akili yako. Mwambie tena. Unaweza ukawekeza kwa watu wao riba kama nilivyosema, kama unaweka elfu moja elfu moja over time itakuwa imekwenda sana. Okay. Cha pili kununua hisa, lakini pia kuna kutafuta kazi ya ziada part time. Nimekikuta hicho kitu Nairobi. Watu ambao wako campus, vijana ambao wako shule, wamechukua vi restaurant kadhaa kadhaa, in the evening wanakwenda kufanya kazi za kuosha vyombo. Anaenda anapiga kazi yake kwenye ki restaurant fulani ya kuosha vyombo, ni mtu yuko chuo kikuu. Lakini wewe unasema kuosha vyombo na niko nasoma diploma yangu. Dadangu anafanya kazi ya catering, ana restaurant. Some of the time huwa anawachukua, huwa akipata kazi kubwa huwa anatafuta watu wa kwenda kuserve chakula ili aweze kuhudumia hiyo delegate kwa muda mfupi. Anachukua watu na anawalipa vizuri. Kwenye usiku huwa anamlipa kama ni 10,000, amempa na nauli ya kurudi. Mimi I'm thinking if you can be proactive, ukatafuta makatara wakubwa hapa mjini, ukasema mimi nasoma chuo cha Tengeru, au nasoma chuo cha uhasibu, ninaweza kuserve chakula, unaenda hata kwenye internet unasoma some skills za kuserve chakula na nini na nini, unasoma, alafu unaenda you present yourself kama mtu mwaminifu, sio suruali iko hapa, umeenda umevaa vizuri, unajitambulisha kama ni mama, unamwamkia vizuri, you create that credibility. Mama, mimi nimeokoka, ninasali kanisani kwa mchungaji Ngereja, ningependa niwe nakuja kusaidia hapa kama sehemu ambayo naweza nikakutana na marafiki, lakini naweza nikaongeza. I can tell you that evening ukienda kuserve chakula, kwanza utakula dinner kule, kwa hiyo budget ya huo usiku itakuwa imeisha. Cha pili atakupa 10,000. Ukimaliza chuo una mahali pa kuanzia. Tayari una wakina mama watatu fulani ambao wanaserve chakula, utakuwa unaitwa leo, kesho unaitwa, kesho kutwa unaitwa. Unaweza ukapambana ukapanga hata chumba cha 30,000 na unafanya hiyo kazi wakati ukisubiri ile kazi ya ofisini. Bwana asifiwe.
BTVONLINE Gospel Fest.